Karibu sana mpenzi mtazamaji, kama ndio mara ya kwanza siku hii ya leo unatembelea kwenye YouTube channel yetu hii ya Mwamba 5, basi tambua hii ni segment ya The Movies Side, ambapo hapa tutakuwa tunakuletea zile tamthilia pendwa ambazo zinatazamwa hapa Tanzania. Na hii leo tunapewa nguvu na DSTV channel namba 160 Maisha Magic Bongo kwa ajili ya kukuletea yajayo ya tamthilia ya Huba, tamthilia pendwa sana ambayo ina takriban miaka zaidi ya mitatu inafuatiliwa na Watanzania na bado hawajachoka. Hii leo sisi tunakuletea yajayo ambapo tutakuwa tunakuchambulia kwa ufupi tu ambayo yatakuja katika Jumatatu hii tarehe 28 ya mwezi huu wa 11 mwaka wa 2022. Kama bado haujapata kingamuzi chako cha DSTV, basi fanya kununua kingamuzi hicho ili uweze kuenjoy movie hizi, na kama bado unaendelea kutaka kutazama movie hizi kwa njia ya online, cha kufanya hivi sasa ni kutuma neno niunge kwenye nambari ya simu ya 0755467901, ambapo movie hizo unaweza ukatumia kwa njia ya WhatsApp, ambapo kutakuwa na movie tatu tu ambazo zitakuwa zinakuhusu wewe kuzipata kwa njia ya WhatsApp. Movie ya kwanza itakuwa ni Pazia, na movie ya pili itakuwa ni Kina kutoka Kenya, na movie ya tatu itakuwa ni Huba ambayo siku hii ya leo tunakuletea yajayo katika tamthilia hii. Kubwa zaidi kwa aliyopita katika tamthilia hii tuliangalia matukio machache muhimu ambayo siku hii ya leo na kugusia kidogo, kisha tunaenda kwenye yajayo. Tuliona kwa ambayo yaliyopita katika episodi ya Ijumaa ya tarehe 25 ya mwezi huu wa 11 mwaka 2022. Tuliona Happy ambaye ni mke wa Chidi alimuomba mpenzi wake wa sasa ambaye ni JB akamuone kwa mara ya mwisho mumewe na kuweza kuzungumza naye ili aweze kuendelea na maisha yake. JB aliweza kumpa ruhusa Happy na kwenda kuonana na mumewe Chidi. Yaliyotokea huko ni kwamba Happy alipofika aliweza kuzungumza na mumewe Chidi kwamba aweze kuendelea na maisha yake, lakini Chidi aliweza kumsii sana mke wake Happy. Alizungumza naye kwa upole ili kuweza kuendelea na maisha yao, na pia alimkumbusha kule ambako walitoka, maisha ambayo aliyapitia. Hii leo haiwezekani amwache katika mazingira hayo. Alichokifanya Happy ni kutoa vibunda vya pesa, vibunda viwili akawa amemrushia Chidi, na Chidi hakuweza kuhitaji pesa zile. Alimwambia hiki sicho ambacho nakihitaji, pesa si kitu kwangu, muhimu zaidi ni mapenzi yako, mimi ndicho ambacho nakihitaji kwako. Hapo kulikuwa hakuna maelewano baina ya Happy na Chidi. Happy aliweza kutoka kwa hasira na kuweza kuondoka. Pia katika tukio lingine muhimu lilikuwa ni tukio la Dave kwenda kukutana na Nelly, ambapo alimpigia simu akiwa anamdanganya kwamba anaweza akafanya lolote kama asipoweza kuonana naye. Aliweza kumwomba aweze kukutana naye na waliweza kukutana naye na wakazungumza yao masuala ya mahusiano yao, lakini Dave hakuwa katika mudi nzuri ya mahusiano kutokana na kile ambacho kinaendelea nyumbani kwake baina ya Kibibi na bodyguard wake Fabrizio. Hilo lilikuwa ni tukio lingine muhimu sana ambalo lilitokea kwenye episode ambayo imemalizika Ijumaa ya wiki ambayo imekwisha. Pia tukio lingine muhimu zaidi ni tukio la Kibibi kufanya mapenzi na bodyguard wake Fabrizio, ambapo Kibibi aliweza kumfuata Fabrizio baada ya kutoka mezani kula pale. Aliweza kumfuata Fabrizio chumbani kwake kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye swala la kumtafuta Sada. Aliweza kumuuliza kwamba amefikia wapi swala la kumtafuta Sada katika kipindi hiki ambacho wapo na yeye. Aliweza kumwambia, mimi nilifikiri wewe ndiye ambaye unaweza ukanipa mwongozo kwa sababu wewe ndiye boss ambaye nakusikiliza. Lakini Kibibi alimwambia kwamba nilifikiri labda umebadilisha mawazo yako. Fabrizio aliweza kutupa neno la kijembe kwa Kibibi na Kibibi hakuweza kufurahishwa nalo. Alimwambia kwamba unaniagiza kama mfanyakazi wako bodyguard au unaniagiza kama mpenzi wako? Kibibi aliweza kuinuka na kuweza kurusha kofi ili aweze kumpiga Fabrizio, lakini kutokana na kile ambacho kilishatokea mwanzoni, Fabrizio aliweza kuzuia mkono wa Kibibi na kuweza kumvuta kifuani mwake, na kilichofuata hapo ilikuwa ni swala la kufanya mapenzi baina ya Kibibi na Fabrizio. Hilo ambalo linaendelea mpaka hivi sasa kwa Fabrizio na Kibibi, naweza nikakuchambulia kidogo na kukupa tathmini yangu binafsi ambacho nakiona baina ya Kibibi na Fabrizio. Tunafahamu Kibibi mwanzoni alikuwa ni jeuri sana na ni mtu katili zaidi, lakini kwenye swala la mahusiano kidogo Kibibi amekuwa dhaifu baada ya kuingia kwenye mahusiano na Fabrizio. Sidhani kama anategemea hiki ambacho kinaenda kutokea hivi sasa, kwa sababu Fabrizio alikuwa yupo gerezani na yeye alienda kumtoa. Lengo la kwenda kumtoa ni kwa ajili ya kuja kuendelea na mipango yao juu ya kile ambacho kilitokea hapo nyuma, mauaji ya Miraj. Lakini baada ya kumleta nyumbani kwake aliweza kumshawishi na akaweza kufanya naye tendo. Hicho kimemfanya Kibibi kugeuka kidogo au kupunguza yale makali yake. Nadhani hakutegemea ambacho alikutana nacho kwa Fabrizio. Alikuwa ni katili, ni mkali, lakini baada ya kufanya lile tendo na Fabrizio kidogo kuna udhaifu ambao umemuingia. Ni kama ameanza kuwa na hisia kali sana za kimapenzi kwa Fabrizio. Kule kumkaripia kidogo kumeanza kupungua tofauti na ilivyokuwa awali. Kwa hiyo Kibibi kidogo mipango yake inaweza ikawa ipo katika wakati mgumu kutokana na mahusiano ambayo amejiingiza na bodyguard wake Fabrizio. Kwa hiyo baada ya tukio hilo la Fabrizio na Kibibi kufanya mapenzi, Kibibi aliweza kuinuka na kuweza kuvaa nguo zake kwa ajili ya kuweza kuondoka. Lakini Kibibi alishangazwa na kitendo cha Fabrizio kuvuta sigara mbele yake. Alishtuka sana na kumwambia kwamba sasa hivi unavuta sigara hadharani. Akamwambia hiki ndicho ambacho nimeenda kujifunza kule gerezani. Kwa hiyo usishangae sana mimi kuona navuta sigara hivi. Lakini Kibibi aliweza kuchukua kofia yake na kuondoka. Kilichotokea mbeleni baada ya Kibibi kuondoka ndani mwa Fabrizio, nje alikutana na Dave ambaye alikuwa ametoka kuonana na Nelly. Muonekano wa Kibibi alioonekana nao akitoka mle ndani kwa Fabrizio ni wazi kwamba ulimtambulisha Dave na kudhihirisha wazi kwamba huyu ametoka kufanya mapenzi na mwanaume huko ndani, kwa sababu Kibibi alikuwa hajafunga vizuri kifungo cha nguo yake ya juu ile ya kulalia. Pia alikuwa ameshika kofia yake mkononi na inaonekana ni mtu mwenye wasiwasi sana kwamba kuna jambo ambalo limetokea baina ya yeye na Fabrizio huko ndani. Dave aliweza kumwangalia Kibibi na Kibibi hakuweza kuzungumza chochote, lakini machoni mwake alionekana akiwa na wasiwasi mkubwa sana juu ya kile ambacho kimetokea na vile ambavyo alikutana na Dave baada ya kutoka ndani kwa Fabrizio. Hayo ni matukio machache tu ambayo yametokea na nimeweza kukufafanulia kidogo yaliyotokea kwenye episode ambayo imepita ya Ijumaa ya tarehe 25 ya mwezi huu wa 11 mwaka 2022. Kubwa zaidi kwenye matukio yajayo ya movie hii ya Huba ambayo inaendelea kupitia Maisha Magic Bongo channel namba 160 DSTV. Yajayo katika Huba wiki ijayo ya Jumatatu ya tarehe 28 ya mwezi huu wa 11 mwaka wa 2022. Tumemuona kwamba Tima ameenda gerezani kwa mumewe Judy na ameweza kwenda kumwomba talaka ili aweze kuendelea na maisha yake. Ameweza kumwambia kwamba nimefuata talaka yangu kwa sababu nimepata mwanaume mwingine, nataka kuanzisha mahusiano mapya. Judy amekasirishwa na kauli ya Tima baada ya kumwambia kwamba anataka ampe talaka ili aende akaendelee na maisha yake mengine na mwanaume mwingine ambaye amempata. Na kama haujui hiki ambacho kinaendelea kwenye tamthilia hii, ni kwamba muda si mrefu Tima anaenda kuanzisha mahusiano na Chidi. Hicho ndicho ambacho kipo kutokana na tukio ambalo lilitokea nyuma. Kumekuwa na udhaifu fulani ambao anauonyesha Tima kwa Chidi, kwa sababu mateso ambayo anayapitia Tima, Chidi anayafahamu kwenye mahusiano, na pia mateso ambayo anayapitia Chidi, Tima anayafahamu kwenye mahusiano yao. Na pia ukija kuangalia Chidi na Tima wametoka mbali sana, toka wanaishi katika maisha ya chini mpaka hivi sasa Tima yuko maisha ya juu, maisha ya uswazi mpaka maisha ya kishua. Chidi na Tima bado wako pamoja wakiishi kama boss na mfanyakazi wake. Na pia Chidi miaka ya nyuma sana kwenye tamthilia hii alikuwa anamhitaji Tima, lakini Tima alimkataa kwa sababu Chidi maisha yake ni ya chini. Lakini hivi sasa Tima ameanza kuonyesha kuwa na hisia na Chidi. Ndio maana Tima ameweza kwenda gerezani Kumuomba talaka mumewe Judy ambaye amefungwa kifungoni na haijulikani kwamba Judy atatoka lini. Lakini tukio lingine la yajayo ni tukio la Doris na Roy. Doris baada ya kushindwa kwenda kule ambako alienda kumtafuta Nandi ili aweze kumfanyia kile ambacho alikuwa anakitaka, ameweza kurejea nyumbani na anaweza kuongea na mumewe ambaye ni Roy na kutaka waanze maisha mapya, aweze kusimama kama mke ili waweze kuendesha familia yao. Tukio lingine kubwa katika yajayo ni tukio la Nelly na Happy. Wameweza kupigana baada ya kukutana pale katika sebule ya JB kwenye mjengo wa Boss. Kuna tukio ambalo limekuwa sio zuri. Nelly ameonyeshwa kutofurahishwa na mahusiano ya baba yake na Happy. Anaona kwamba ni kama dharau Happy kuwa kama mama yake kwenye mjengo ule. Kwa hiyo kumekuwa na kutokuelewana kwa kipindi kirefu toka JB ameanzisha mahusiano na Happy. Hayo ni matukio machache katika tamthilia hii ya Huba ambayo yanakujia tarehe 28 ya mwezi huu wa 11 mwaka wa 2022 kupitia DSTV channel namba 160 Maisha Magic Bongo. Kama unatamani sana kutazama tamthilia hiyo, unaruhusiwa kununua kingamuzi cha DSTV na ukaweza kupata kifurushi chako cha shilingi 23,000 cha bomba, ukaweza kuenjoy tamthilia hii bila wasiwasi. Lakini kama unataka kupata movie hizi kupitia simu yako, basi kuna group la WhatsApp ambalo unaweza ukaunganishwa kwa gharama nafuu sana. Utakuwa unapata tamthilia hii ya Huba na zingine ambazo unaweza ukazihitaji kwa gharama nafuu sana. Lakini group ambalo utaunganishwa la movie hii ya Huba, utakuwa unapata tamthilia tatu, ambapo tamthilia ya kwanza ni Pazia na tamthilia ya pili ni Kina kutoka Kenya na tamthilia ya tatu itakuwa ni hii Huba. Utakuwa unapata movie hizi kwa episode zake bila kukosa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, na gharama yake ni nafuu sana, ambapo kujiunga na grupu hilo ni shilingi 3,000, kisha kwa wiki utakuwa unalipia shilingi 1,000 ili kuendelea kupata tamthilia hizo bila kukosa. Nambari ya kuweza kujiunga na WhatsApp ni 07 55 46 79 01. Wewe nenda WhatsApp tu, andika hiyo namba, tuma neno niunge, utatumiwa maelekezo ya kuweza kujiunga na grupu hilo ili uweze kupata tamthilia hizo bila kukosa. Endelea kukaa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili uendelee kupata uchambuzi mbalimbali wa tamthilia ambazo zinakuwa zinaendelea na tamthilia pendwa hapa nchini Tanzania. Na hii ni segment ya The Movie Side kupitia YouTube channel yetu hii ya Mwamba 5. Nikukumbushe tu unaweza ukatufollow pia kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Mwamba 5. Lakini kusubscribe ni muhimu zaidi kwa sababu utakuwa haupitwi na taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinakujia kupitia YouTube channel yetu. Asante, tukutane wiki ijayo.